Mashabiki wa Yanga Sports Club na wadau mbalimbali wa soka wakiendelea kumiminika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo majira ya saa 10 za jioni itakwenda kushuhudia mbungi ya mkondo wa kwanza nusu fainali kombe la shirikisho Afrika kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Marumo Gallants kutoka kule Afrika Kusini. Pia hao ni Marumo Gallants Football Club wakiwa wanawasili katika dimba la Benjamin Mkapa tayari kwenda kumenyana na Yanga Sports Club, wao wakiwa ni wageni wa mchezo huo. Umeona hapo wameongozwa na msafara huo wakiwa wanawasili katika dimba la Benjamin Mkapa, huku mashabiki wakiwa wanaendelea kumiminika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kushuhudia mtanange huo. Yanga Sports Club hao wanawasili katika dimba la Benjamin Mkapa tayari kwenda kumenyana na Marumo Gallants Football Club kutoka kule Afrika Kusini. Umeona hapo mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli.
Kande kama hivyo umeniona, niambie.
Shwari, uko vizuri sana.
Na shwari. Niko vizuri.
Umekata nywele bana.
Sijapendeza.
Umependeza. Kichwa kizuri.
Nimefana baba.
Sawa Malkia, niambie umeshatua katika dimba la Benjamin Mkapa na Marumo wamepita hapa.
Wapite tu. Wapite, si tunawafunga, si chini ya tatu.
Mnawafunga wapi bana?
Sasa kwa sisi tumekuja kufungwa, si kuja kuwafunga.
Kwa nini naamini kwamba mnamfunga Marumo?
Tunataka mguu mmoja wa fainali. Tunataka mguu mmoja wa fainali. Tunaanza nao hapa, kule utajua wenyewe baadaye huko mbele kwa mbele, lakini kwanza leo lazima apigwe. Hizi tatu.
Tatu.
Yaani tatu yani ndio zimewekwa, ziko kwenye mstari. Achomoi, akichomoa mbili.
Unajiamini sana.
Sasa jamii wewe unataka nifanye nini?
Kwa nini unajiamini kiasi hicho?
Nisiongee. Tunampiga tatu leo Marume. Marume.
Nini kinakupa ujasiri huo?
Sasa mimi na good players. Na good players. Yaani nina ubora, nina quality. Sasa pao mtu nani umweke nani? Sababu ya kutosha. Tuna mfalme. Umeona?
Nani huyo mfalme?
Mfalme mjui Mayele.
Mayele mfalme.
Ha, asabu mda Tanzania nzima hapa mfalme ni nani?
Kwa Mayele huyo.
Ha, sasa nauliza swali.
Na leo mnatetema hapa?
Tutatetema, tutapiga vichwa vya Msonda, tutapiga shuti la Aziz Ki.
Leo hapa. Kwa hiyo kama hamna ngapi hivi wanapoteana Marumo?
Tatu. Tatu.
Tatu.
Tatu.
Kwa hapo Mayele na nani tena?
Msonda na nani na Aziz Ki. Watatu tu.
Ah, wanatupia nyavuni.
Lazima mwage. Hela mama, goli la mama lazima litolewe. 10 10 10 za kwa ngapi? 30.
Kwa milioni 30 ya mama mnachukua hapa.
Milioni 30 tunaichukua. Mapema.
Kana jamii, lakini na wao wachezaji wao wamesema kwamba hapa hawajaona mchezaji wa kumtisha kwa Yanga pale.
Anaota huyo. Aulize wenzake walikuwa wametoka. Kapigwa Mwarabu hapa Monastri. Kapigwa kwao nani klabu Afrika tukaingia makundi. Kapigwa Rivers kule kwao na hao ndio wenye historia hawajawahi kufunga kwao. Wewe hivyo wachezea Yanga sasa hivi. Hivyo utaachaje kuongelea Yanga? Utaongelea timu gani?
Wanaichukulia poa eh?
Wanachukulia poza, subiri leo uone mziki wao. Ha, jeni.
Wewe umekuja hapa yani unanata, huna wasiwasi.
Tena miwani navua, navaa, na chati muda wowote, kipenga dakika 90 hiki hapa. Nakipuliza pwa goli tatu.
Kila ukipuliza.
Goli tatu. Sipunguzi, iko pale pale nimeandika. Tatu.
Weka akiba maneno.
Akiba maneno, naweka akiba maneno na vitendo ninavyo.
Kwema.
Kwema ndugu.
Mambo yanakwenda.
Ah, safi.
Maana umependeza kama kawaida yako.
Kama unajua tena
Ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
barabara.
Mnakwenda kumenyana na Marumo Gallants Football Club.
Ya, ndio.
Nini kinachokwenda kutokea huko ndani leo?
Kinachokwenda kutokea kwanza ni waambie wana Yanga ambao wamepata bahati ya kuwepo katika uwanja wa Taifa leo na wale ambao hawapo wako majumbani. Kwa muda huu ambapo bado game haijaanza, ninawaambia wasiwe na pressure, wataraji kwamba watauona mchezo mzuri na wenye viwango. Unajua wachezaji wetu wa Yanga wanacheza mtemo kwa viwango mpaka unajiuliza hawa hivi viwango vinatoka wapi? Yaani wanatumia mpaka zile tekniki za Kiulaya. Wanacheza wachezaji wetu wa Yanga.
Wachezaji wenu hao wanacheza kama wachezaji wa wapi?
Wanacheza kama kana kwamba ni wachezaji ambao wako Ulaya wanacheza kule katika mataifa yale, unajua mwenyewe.
Kama wakina nani bwana?
Kama tuseme kwa mfano kama kule kina nani huyu nani? Nimempenda sana mchezaji gani katika jana nilikuwa naangalia. Unazungumzia kibongo. Nimeuliza Kiulaya. Huyu nani maswali mazuri.
Ah, si hao, yani wachezaji wenu nyinyi wa Yanga ambao unaona wanaupiga mwingi kama vile wako Ulaya ndo hao.
Kumbe umeuliza hivyo. Kuna kina Azizi, kina Musonda, kina yani watu yani kama yani kina Maendo usiseme. Mayele yule takiwa katafute taifa la Ulaya akacheze. Sio Bongo na sio Afrika, aende Ulaya.
Mayele huyo.
Tutoke huko. Tunataraji kufanya makubwa sana kwa siku ya leo. Kwa nini? Ni kwa sababu mchezo wa leo kwanza unatazamwa na mataifa mbalimbali, kwa sababu ni mchezo wa kimataifa. Aha, kingine pia ni mchezo ambao unaleta heshima sana kwa timu ya Young Africans Sports Club, kwa sababu kwanza makolo wako nje ya game. Hichi kitendo sisi tunaenjoy sana wana Yanga
Wanateseka.
Unaenjoy kuona nini?
kuwa makolo wako nje ya game. Wako nje ya game. Sasa basi leo kama leo, kitu ambacho nataraji kuona mimi, kuona kwanza Yanga ikicheza kwa ujasiri, Yanga ikicheza kwa ushirikiano, Yanga ikicheza katika zile tekniki za kimawasiliano. Naposema kimawasiliano maanisha kwamba yani si lazima mchezaji mmoja afanye kitu peke yake, kule kushirikiana. Kwa hiyo ushirikiano unaweza kupatikana kama kuna mawasiliano fulani. Kwa hii jamaa, hii kuna zile dalili zao wanajua wenyewe wachezaji. Point yangu ni nini? Wakicheza namna hiyo tunapata kitu kinachoitwa combination. Wakicheza kwa combination tutapata magoli mengi leo, na tukienda kwao tutacheza tena kwa confidence tutapata magoli mengi tena. Sisi natakiwa tumekosa kabisa magoli kwa siku ya leo, tupate tatu at least hata mbili.
Kwa Marumo ile mpate tatu hapa kwa Mkapa.
Yani kama tumekosa magoli, lakini leo atakuwa tuwagee mzigo wa maana kabisa, magoli mengi tu uondoke nayo. Hii tukakata tamaa.
Wewe ukiwaangalia unaona inawezekana kirahisi hivyo?
Kimpira kwa kusema tu haraka haraka haiwezekani, lakini kimpira kwa timu yangu mimi ya Yanga hii unayojua wewe mzee, mama maka mzee ameshatoka mbali. Mama si mchezo. Yanga inatisha mamangu. Yanga iko vizuri.
Sawa, hiyo ni kwa upande wako. Mambo vipi?
Safi safi.
Yeye amezungumza kwa upande wake na naamini kwamba timu yake inakwenda kufanya vizuri. Wewe imani yako ikoje?
Mimi imani yangu iko pale pale. Yaani Marumo at least tumemkosa kosa tatu. Yaani chache tatu.
Umeona akipiga tizi hapo?
Tumeona wakipiga tizi.
Kama ako nyumbani.
Hizo ni mvua tu za rasarasha kama hii mvua inavyonyesha sasa hivi. Hasumbui leo. Yaani leo masti chache tatu. Tupo hapa.
Umesikia wachezaji wake wanasema kwamba hatuna wasiwasi na mtu yoyote.
Hayo ni maneno tu, yani maneno wanadanganya, wanajipa tu imani, lakini lazima tufanye kitu.
Na hamhofii mchezaji yoyote wa Yanga.
Lazima tuonyeshe ukubwa wetu ndani ya Yanga Afrika.
Nini kinakuaminisha kwamba Yanga anakwenda kufanya vizuri hapa?
Hakuna kitu. Na wachezaji wazuri wanajiamini, wanajituma na wanajua wanachokifanya. Yaani hicho ndio kitu kinachofanya nitoke nyumbani nije niangalie Yanga. Hakuna
Wachezaji wapi ambao wewe unajivunia sana Yanga?
hawapo, wanajulikana. Kuna Fiston Kalala Mayele, kuna Stephane Aziz Ki, kuna Sure Boy. Ni watu ambao mimi wananifurahisha sana wakicheza mpira. Yaani hakuna jingine. Yaani leo ni siku ambayo ya historia. Yaani tunaweka historia na tunaiweka historia. Yaani mtu ambaye hakuwahi kufika leo na bado muda unaruhusu, basi aje kwa wingi ili kusudi tuisupport timu yetu. Kwa sababu hata baadaye ukija kuelezea watoto wako sababu siku fulani nilikuwepo uwanjani na Yanga akafanya maajabu. Chache tatu dadangu. Mimi siongei sana. Siongei sana.
Tatu hizo nani na nani? Mbona tatu tatu zimekaa sana?
Tatu hizo nani na nani ni wale wale, ni yule yule.
Nani?
Fiston Kalala Mayele la kwake moja, Stephane Aziz Ki la kwake moja, Mudathir kidogo ana la kwake moja. Za kuchopa, mzee wa kuchopa, tatu tu.
Tatu.
Tatu tu.
Mbona mwananchi kama uamini hivyo anawazungumza wananchi wenzako?
Amna, najiamini. Najiamini niko poa sana yani.
Kwa vizuri yani.
Niko vizuri.
Tatu kweli?
Sio tatu, zaidi ya tano.
Bwana. Mbona Marumo mmeonaje?
Wale wa kawaida sisi kwanza tunaongoza ligi, yani kwa kifupi tushakuwa mabingwa wa nchi tayari.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.